Basi nina kila sababu ya kumshukuru Roho Mtakatifu aliyeumba mbingu na nchi. Amina. Lakini sasa kwa wakati huu nataka nikaribishe shuhuda. Kama uko mahali hapa Mungu amekutendea jambo, njoo ushuhudie pamoja nasi ili tujue Mungu huwa anatenda nini juu ya madhabahu ya Ebeneza. Karibu sana. Kama umetendewa jambo na Mungu aliye hai, umekuja hapa, ulikuwa ni mgonjwa au ulikuwa una shida binafsi na Mungu amekutendea jambo lolote, njoo umwaibishe shetani ili asizoee kutesa maisha yako tena. Karibu kwa ajili ya shuhuda.
Kwa majina naitwa Monica au Jesia Ngede, natokea Zizi la Ng'ombe. Nimekaa muda mrefu nilikuwa na matatizo ya kutoona siku zangu kwa miezi 6.
Ulikuwa na matatizo ya kutokuona siku zako kwa miezi 6.
Ndio.
Ulikuwaje ukafika hapa?
Nilisikia tu kwenye redio kwamba watu wanaokolewa mahali hapa, ndio nikaamua nifike.
Ndiyo, ulisikia tu kwenye redio kwamba watu wanaokolewa mahali hapa na ukaamua ufike. Wangapi wanasikia habari za kwenye redio wamekuja kwa ajili ya redio? Yaani redio ndio iliyokushuhudia na ukafika hapa. Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina. Ehe.
Nilipofika hapa namshukuru Mungu kwamba mapepo yalikuwa yananisumbua, lakini ndio hivyo nimeweza kuona siku zangu. Nimekaa siku 2 baada ya kutoka mahali hapa nikaanza kutapika vitu vya ajabu, lakini nilipofika nyumbani siku ya pili yake ndio nikaanza kuona siku zangu.
Ulipofika hapa ukaanza kutapika vitu vya ajabu, na ulipofika nyumbani ukaanza kuona siku zako. Kwa hiyo siku zako zikarudi kama kawaida.
Amina.
Unawaambiaje watu ambao wamefungiwa siku kule nyuma na kule mbali wanakokusikiliza?
Mahali hapa ni salama.
Mahali hapa ni salama.
Amina.
Mahali hapa ni salama.
Amina.
Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu, kwa sababu mahali hapa ni salama. Kila aliyefika mahali hapa amekuwa salama. Haleluya.
Amen.
Amina. Enenda na muujiza wako na Mungu akutunzie. Karibu dada, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Maria Yamba, natokea Nyamwanga.
Anaitwa Maria Yamba, anatokea Nyamwanga. Ulikuja hapa ulikuwa na shida gani?
Nilikuja hapa nikiwa nina shida, maana maisha yangu yalikuwa ni magumu. Ilifika wakati nilikata tamaa, maana kila mwaka mimi kwangu nilikuwa narudi nyuma, yaani baada ya kusogea mbele napiga hatua kwenda mbele, narudi nyuma.
Unarudi nyuma.
Baada ya kuhangaika sana, nikaamua kwenda kwa waganga.
Ukaamua kwenda kwa waganga.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa waganga kabisa. Ukasikiliza na manyanga. Na mapepo akafanya brrrr.
ndio, ndio.
Ulikuwepo? Aha.
Nilipoenda kwa mganga wa kwanza, akaniambia wewe una jini, hilo jini una jini maaba, lakini kutoka kwake ni ngumu sana.
Ulipofika hapa je?
Nilipofika hapa niliombewa na lilitoka.
Uliombewa na likatoka.
Ndio.
Vipi walivyokuombea? Walikuchanja chale?
Hapana.
Walikupa dawa?
Hapana.
Lakini uliponaje?
Nilipona kwa maombi.
Ulipona kwa maombi.
Ndio.
Unawaambiaje watu wanaokusikia saa hizi ambao na wenyewe wanasumbuliwa na majini mahaba?
Mimi nawaambia waje mahali hapa ni sahihi kabisa.
Unawaambia waje mahali hapa ni sahihi kabisa.
Ndio.
Wewe unayesumbuliwa na majini mahaba huko, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kwa maombi na kwa neno la kinabii, upokee kufunguliwa kwa jina la Yesu. Upokee kufunguliwa kwa jina la Yesu. Amina dada, Mungu akubariki, endelea kutunza muujiza wako.